Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Shamsa Mama Terry mwenye madila yako pambe.
Yeah, niambia.
Vipi biashara dada yangu?
Salama.
Jua limekuwa kali siku hizi, wateja wanakuja kuja ama Mungu anasaidia?
Naongea na nani?
Naongea na Romi kutoka Global.
Niambia.
Sasa dada Shamsa, kuna habari nimezisikia nikasema labda nimtafutie Mama Terry.
Mimi sipo tayari kwenye kuongea hapa, naingiza sauti.
Ah, okay. Lakini kidogo kwa udogo tu dada Shamsa.
Nasikia umerudiana na Baba Zuu bana, Chidi Mapenzi, Chidi Masewize. Penzi saizi mafte mafte umeulisha kambi. Shamsa, Mama Terry.
Ndio, inakuwaje?
Sasa ndugu yangu, nasikia sasa hivi huba limerudi kwenyewe bro.
Kumbe nao ni kwenyewe unamaanisha nini?
Yaani umerudiana na ex-wife wako, ndo habari zilizozo mtandaoni sasa hivi bwana.
Sikuelewa ndugu yangu.
Chidi Mapenzi na ex-wife wake Shamsa Ford, mambo ni moto, penzi shata shata.
Hamna bana, hizo mimi sinajua nishazizoea ndugu yangu.
Lakini sasa hivi wananchi wanasema bwana, kambi limerudi my brother.
Hamna, unajua nikwambie kitu kimoja.
Niambie ndugu yangu.
Sisi ni binadamu, alafu mimi niko tofauti kidogo na wenzangu. Unajua wenzangu labda wakiachanaga na watu wao wanakuwa na tofauti zao, kukutana na wasalimiani na vitu kama hivyo. Sasa mimi kwangu imekuwa tofauti. Umeona? Mimi sio yeye tu, yani hata yule mwanamke ambaye nilizaa naye siwezi kuwa na tatizo naye. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi naye tunapiga story fresh nini, sometimes tunakaa tunashauriana mambo ya biashara na nini. Sisi ni ndugu. Sasa watu wakiona hivyo wanaona tu amerudiana, lakini hamna. Yeye anakaa kwake, mimi nakaa kwangu, yeye ana biashara yake na mimi na biashara yangu. Alafu kitu kingine labda kwa sababu tuko karibu pale, duka lake liko hapa, mimi liko hapa, sometimes anapita, anapaki gari, ananisalimia, mimi hivyo hivyo. Yaani hivyo, lakini watu wanaona amerudiana, sina nini, hakuna. Tukirudiana sio watu watajua ndugu yangu.
Bwana.
Sababu kumbuka yule mimi nilikuwa ni mke. Kwa hiyo kama narudiana naye ni lazima nifuate taratibu zingine zote. Yaani lazima nifanye nini? Nimuoe tena kwa mara ya pili. Siwezi kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hiyo huo ndio kweli kwamba sijarudiana naye, lakini mtu ambaye niko naye karibu sana, tunasaidiana vitu vingi na maisha yanaendelea.
Aha, lakini ulitupa talaka ndugu yangu. Talaka ngapi ulitupa?
Nilitoa mbili mzee.
Ya kwake na ya nani mwingine?
Nilitoa mbili mimi. Kwa hiyo kwa dini yetu ya Kiislamu kama nataka kurudiana naye inabidi nimuoe upya. Ningetoa tatu ilitakiwa aolewe tena. Nitafute mtu kama wewe muoe, bana muoe alafu unamwacha, mimi ndo namuoa tena. Lakini kwa sababu nilitoa mbili na nikafuata taratibu zingine, nikaenda labda kwao, nikamaliza vipengele vyote nikaoa. Ya, lakini mpaka mimi naye tukubaliane, lakini hatuko hivyo kama watu wanavyofikiria.
Kwa sasa hivi mkioana tena ile sare ya vijola unawakatia mashoga zake.
Mzee unazingua sana.
Lakini pia nimesikia juzi bwana, mlikuwa sehemu
Wapi?
sijajua ex mama wako akapita ukamsalimia kawaida, nikasikia bidada bwana akamind akawasha gari akaondoka.
Hamna maneno ya Juma.
Maneno ya nani hayo?
Hayo ya Juma. Sikaandika Juma kwenye Instagram yake.
Mimi nimesikia bwana Chidi, sijasikia kwa Juma, ila nimeyasikia. Nikasema mimi siwezi kuwa mnafiki, lazima niyafikishe kwa ndugu yangu Ankale.
Na unajua nikwambie kitu kimoja. Kama aliwasha gari akaondoka, gari yake naye alikuja na gari yake na mimi na gari yangu. Kwa hiyo sasa alikuwa amechoka akaamua kuondoka, lakini hatuna tofauti yoyote mwanangu. Ni maneno tu kwenye mitandao. Tuko poa kabisa, tuko fresh.
Kwa hiyo tuhifadhi tarehe na tuhifadhi haya maneno kwamba hamjarudiana, na tukiwakuta kama mko pamoja tuwachape fimbo.
Hatujarudiana, tukirudiana mtajua. Yaani tukirudiana sitakualika hata ndugu yangu kwenye harusi, utaacha kuja bana.
Jambo la heri hilo inshallah.
Alafu watu wasiojua kwamba kurudiana sio dhambi pia, ni mmeamua kumaliza tofauti zenu, mmeamua kwa pamoja, ni kitu cha heri. Kwa hiyo lakini sisi hatujarudiana, lakini sisi ni washikaji, sisi ni ndugu, sisi ni watu ambao tulikuwa mume na mke, tunakaa chini tunafanya mipango mingine ya kupiga hela zaidi, maisha yawe poa. Unajua ndugu yangu, mabifubifu yangu.
Hivi Sasa hivi yuko wapi sasa hivi? Kaenda wapi?
Yupo dukani kwake.
Ah, yuko nyumbani kwake. Okay, mmewasiliana. Nashukuru bwana ndugu yangu Chidi.
Alright, hamna noma.
Msalimie mama yetu Shamsa Ford.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.